Maybe kuna kitu inasumbua Baba Kafue. Leo nimeamua niangalie ni nini. Wacha nijaribu kupigia mtu mwingine hapa. Yeah. Na hii simu imeandika nini? Na huyu shetani siki simu bana. Shetani asiki simu. Halo. Habari yako shetani bwana? Yeah, halo. Shetani nakusikia. Uko salama? Ya, ulitolewa binguni, ulitolewa huko binguni, ulikuja huku, sijui kama ulikuja, ulienda kwa kila country ama ulikuja Kenya peke yake. Eh? Ongea bwana. Nakuuliza, wakati Mungu alikutoa binguni, ulikuja Kenya peke yake ama ulienda kila nchi hii dunia? Na nikuulize, kama ulienda kila nchi, na mbona hizi vitu naona hapa Kenya iko tofauti na zile naona hata US bwana? Ati unaniuliza na naongelesha nani? Wewe ndio nakuongelesha shetani bwana. Na kuongelesha na kuuliza, wakati Mungu alikutoa binguni akakuleta hapa duniani, ulikuja Kenya peke yake ama ulienda hadi ma USA, ma Fly Emirates, ma Sudan, Tanzania, Dubai, Hong Kong, Japan, Nigeria, ama ulikuja hapa Kenya peke yake? Kwa sababu nakuuliza hivyo juu zile vitu zinafanyika hapa Kenya zinanikera na sizioni nchi zingine bwana. Lazima nikuulize. Ati unaniuliza nini imefanyika? Umejua huu bwana jamaa anaitwa Baba Kafue? Nakuuliza, umejua Baba Kafue? Ati unaniuliza jina langu, unataka kuniua? Sinadhani wewe una compete na Mungu, ungefaa ujue jina langu. Shetani akuongelesha ni kuna ujasiri kama nakuongelesha. Manake nakuuliza kama umejua Baba Kafue. Wewe umejua Baba Kafue mgani? Kwani mali huku kuna Baba Kafue mwingine? Nakuuliza huyu Baba Kafue wa Kenya huyu huku Nairobi huku. Umemjua atenakaa aje? Mashetani bwana. Wacha kunipima bangi bwana, shetani bwana. Oh, umemjua? Ye, sasa huyu Baba Kafue bwana, kwani shida yake ni nini bwana, shetani bwana? Hakuna mwenye anaweza uliza kwa sababu wewe ndio umeingia kwa roho yake. Unauliza nimepata namba yako wapi? Nimepata namba yako kwa mama wa Malindi. Namos. Hiyo swali hufai kuniuliza. Nimepata namba yako kwa mama Malindi na Amos. Na Danga Dankwa, huyu mganga huyu. Sasa wewe nikuulize. Hii wakati Baba Kafue alikuwa na wakati mama yake baba, bibi yake ya kubwa alipotea, wewe ulifanya nini?
Ndio ulimtuma kuwe na bibi wa bibi wengi. Sasa wewe uliingia kwa roho yake. Na sasa wacha nikuulize, unaona kama anakufa ama atakufa ama wewe lazima nikuulize, manake wakati mtu kama yule amekufa nadhani aende mzimu, aende mzimu, asiende kwa Mungu. Wewe umejua kitu Baba Kafue amefanya, na wewe unasema una compete na Mungu. Sasa nataka nikuulize, nani amechukua nyumba yake? Nani ameuza nyumba yake? Ati nisikuulize? Nitakuuliza bwana pumbafu. Wewe shetani bwana, kama ukijua ulikuja Kenya peke yake, please enda huko nchi zingine. Tuko na nchi mingi sana hapa majirani. Anza hata enda hata Sudan. Enda hata Yoweri, enda kwa Yoweri kule. Yoweri anatusumbua. Enda huko, ukae huko. Enda South Sudan, ukae huko. Manake hapa Kenya ndio tunaona vituko. Na nikuulize swali ya mwisho, huyu baba yake Jay huyu umemjua? Unaona hapo umeetika haraka haraka. Huyu huyo alibomoa nyumba na usiku huyo huyo. Huyu ni mtu wako. Oh, bado amependa bibi yake na bibi yake pia amempenda. It's not a matter of jokes. I'm very serious. Satani, satani bwana. Huyu bibi yake bado amempenda ama watarudiana? God forbid. Lazima niite jina ya Mungu hapo. Lakini sasa tukimalizia na hii mambo ya Baba Kafue, unaona anakufa ama hakufi? O, atakidnapiwa na nani? Shetani, wacha kunitusi, wacha kunitusi na nikuuliza, Baba Kafue atakidnapiwa na nani? Na Grace. Grace gani bwana, pumbafu? Hapo nilikuwa naongea. Unajua hii mambo ya Baba Kafue ni ngumu sana. It's not a matter of jokes. It's very very serious.